Je, ulijua kwamba kuna namna au mbinu mbili za kumkamua ng'ombe? Ya kwanza ni kutumia mashine, nyingine ni kutumia mkono. Ila pia kutumia mashine inakuhitaji ukatumia mikono ili kuweza kumalizia maziwa chache ambao huwa yamebaki pale kwenye chuchu. Ila njia zote mbili zote ni namna ambazo unaweza kutumia kumkamua ng'ombe wako. Bwana Wamai, hujambo? Uko salama?
Sijambo. Salama,
Kipindi cha Mkulima kinakupeleka namna gani?
salama sana Mungu.
Salama kabisa. Unajua kipindi sisi tunakuwa kule kijijini, tulikuwa tukijua kwamba mbinu peke yake tunayotumia katika kukamua ng'ombe ni ya mkono peke yake. Lakini hapa nimeona tumetembea kwako, tunakuona kuna mashine na pia nimeona kuna utumiaji wa mkono. Hebu tueleze kati ya mbinu hizi zote, ipi utumie, ipi usitumie, ama faida ya zote mbili na madhara yote mbili ni ipi?
Okay. Tulianzia pia na mkono, lakini ng'ombe wakawa wengi wa kukamua, na siku hizo za mbeleni nilikuwa nafanya kazi Nairobi, formal employment, na kila asubuhi ni mimi nilikuwa nakamua. Sikuwa na capacity ya kuajiri watu wengi, so tulikuwa tu na msaidizi mmoja wa kazi, so tulikuwa tunakamua na mikono. Kazi yenyewe ilikuwa inachokesha cause saa hiyo nilikuwa nakamua ng'ombe 10 asubuhi na maziwa bado nilikuwa naenda nayo soko Nairobi.
Nairobi.
So kabla tufungue ofisi, mi nishauza hawking maziwa na tuko nini, tuko biashara. But tulipoona sasa kazi imezidi, ndio tukaingia kwa mashini. Mashini yenyewe iko na advantage mingi, kwa sababu kwanza usafi, kwa sababu hakuna pahali inaguzana na nini. So ukianza kukamua na mashini, quality ya maziwa inaenda juu. Secondly, ile kitu ya pili, magonjwa kama mastitis ambayo saa ingine inapatikana kwa sababu vile umeona ng'ombe hata titi ziko different sizes.
Haitumika. Ndio.
So ikiwa na titi ndogo inakuwa ngumu kushika hata hizo titi kukama. So kwa mkono inakuwa ni shida, lakini mashini ukishashikisha titi iwe kubwa ama ndogo, maziwa inatoka yote.
Okay.
Na ile kitu ingine, usipomaliza maziwa, ng'ombe inahisi hauna haja na maziwa. So vile ng'ombe imeumbwa ni ati ukitoa maziwa ile yote nini imezalisha inakurudishia, lakini usipomaliza inaenda ikikata nini maziwa.
Ukikata maziwa.
So kitu moja ni efficiency na kufanya kazi kwa haraka, na pia ng'ombe wakiwa wengi unafanya hiyo kazi kwa urahisi. Hata hii ndio system nzuri kwa sababu iko nini, iko uniform. Ile vile unaendelea kukamua na nguvu, matiti kwanza ukauka, kwa sababu kila misuli ikifanyishwa mazoezi mingi ndio inaendelea kukomaa, na tunataka ile kiwele na hiyo matiti iwe soft. So vile inakamuliwa kwa wepesi ndio inalainika vizuri na inakuwa rahisi kutoa maziwa.
Okay, na mpendwa mtazamaji, ukitazama hapa nina hiyo aina ya mashine ambayo tukizungumzia hapo utaona kabisa ni namna ya kilimo biashara, au pia tuangalie teknolojia ambazo zinatumika hapa ndani. Na tukizungumzia hivi, Bwana Wamai, ningependa nikuulize, je, hii mashine inatumia umeme ama inatumia nguvu zipi kuweza kumkamua ng'ombe?
Okay, tunatumia umeme, lakini saa hii tunataka kuenda kwa green energy. Hata hiyo ndio project ile tuko nayo, kwa sababu hata tukifanya kilimo biashara tuko na work plan ama a strategic plan ama a simple business plan ya pahali unataka kuwa. Hata saa ile nilianzia na ng'ombe moja na tushakuwa hata na ng'ombe 30 huku, lakini vile nilikuwa nimeelezea mbeleni, lazima ufanye kitu inaitwa herd management kulingana pia na hali ya hewa, kwa sababu kuna misimu, kuna kuaga na kiangazi na kuna ingine kama saa hii kunanyesha, kila mtu hata anaitiwa majani. Hata wale watu uniuzia majani saa hii wananiambia kuja uchukue nini, we ni customer wetu, we kuja uchukue, hata kaa ingine ni bila malipo.
Okay, na pia ningependa nijue kwamba ng'ombe wako unamkamua mara ngapi, kama ni kwa siku, mara moja, mara mbili. Ng'ombe wako ambaye ameitoa kabisa lita, alitoa lita mingi ngapi, na yule ambaye alikuwa na lita kidogo alikuwa na lita ngapi?
Kama sasa tukisema average hapa na ng'ombe hapa, average is 22 liters per day, na kumaanisha average kuna zingine zinatoa 30 na kuna zingine zinatoa kiwango ya chini, kwa sababu ina depend na pa ile stage ya ng'ombe. Wale kuna wengine tumewakamua, saa hii tunaendelea kufunga kwa sababu wako karibu nini, wamebeba ndama. So na kila mwaka lazima tufunge ng'ombe yetu siku 60 at least, ndio iweze kupata mazao mazuri the next lactation. Ukiendelea kukamua upitishe hapo, wewe unafikiria unapata faida, utakuta in the next lactation utapoteza kiwango ya up to 25% ya ile maziwa tulikuwa tunadhania utapata, tunatarajia.
Ulikuwa unatarajia, ndio.
So ni vizuri unafunga ng'ombe yako ile muda inatakikana, kwa sababu tunachukua ile kiwele kama factory, na kila factory hata kama ni ya mashine lazima ifungwe ndio kuwe na service na maintenance. Pia hii kiwele lazima ipatiwe time ya kurecover, ndio zile nini zinaitwa alveoli zinatengeneza maziwa ziwe na time ya ku rejuvenate, ndio msimu mwingine inakupatia maziwa mi.
Kuna kitu naona kiko nyuma yako pale, naona kama kaserviette hivi kamekelewa pale, sijui haswa huwa ni kakazi gani.
Okay, mbeleni tulikuwa tunatumia vitambaa, lakini tumegundua vitambaa zinaweka uchafu mingi, na kwa sababu hata ukifua nguo ama vitambaa inatakikana ikauke na ikae kwa jua kiwango ya masaa fulani, ndio itoe zile viini mbaya. Lakini sasa tukitumia hii inaitwa napkin ama paper towel, ukikata sehemu kimoja ukitumia unakitupa, so hakuna kurudia.
Napkin. Okay.
Na ng'ombe ikiwa na labda iwe na mastitis haiwezi ambukiza ile ingine, kwa sababu
Labda nyingine kwa sababu mtatupa kile
vitambaa zikiwa nyingi, hata wasee wangu wa job wengine wanachanganya vitambaa. So hiyo ni kinga moja ya kutokuwa na maradhi kwenye kiwele ya ng'ombe.
Na maradha kwenye
So tunatumia hiyo. Hata ukiangalia gharama yake, mtu anaweza sema unanunua kila wiki, lakini hii ni rahisi kuliko kutibu,
Ni ukweli, ni kweli, kweli.
kwa sababu kutibu mastitis inabidi uweke dawa kwa kiwele, idungwe masindano, daktari amekuja, umetupa maziwa kama siku 10 ama 14. Kuna ile pia withdrawal period, kwa sababu huwezi rudisha maziwa kwa soko ikiwa na dawa.
Ni kweli, kwa soko ni kweli.
So ukiangalia hiyo hasara yote, ati na unajaribu labda kusave mtungi moja ama drum moja ya maji ya kusafisha huku, unaona afadhali mi nitumie hiyo drum moja ya maji kila siku kuosha ng'ombe badala ya kutibu na maelfu na maelfu. Kwa wale wangetaka kusoma ama advice ama expert training, uwe mwanafunzi, tuko na shughuli mingi hapa. Tuko na kitu tunaita agritourism. Pia tunachukua vijana kutoka vyuo za masomo kama DTI, University, Ahiti, wale wote wanasoma mambo kuhusu wanyama wa mifugo. Ukuje huku utapata at least kitu kimoja ama kile kingine. Na pia wakihitimu, tujue hawa ni watu wanajua ile kazi tunafanya. Hatutaki watu wanafanya tu theory huko, wakiwa huku watakava hiyo mambo yote practical na wataona vile inafanyika.
Ni hayo tuliyokuandalia kwa leo kutoka hapa shamba la Wamai Karen. Tumejifunza mambo mengi. Tumeanza na kujifunza jinsi ya kumfuga ng'ombe wa maziwa, kisha tukaenda kujua jinsi ya kutengeneza biogas na kisha tukaongezea maziwa ya ng'ombe thamana. Hapa nimeshika yogurt.
Nzuri. Haya, mtazamaji, ilikuwa pia tumeweza kujiunga ama kujifunza namna ya teknolojia inayotumika kwa kumkama ng'ombe wetu. Na kumbuka mpendwa mtazamaji, iwapo ungependa tuzuru shamba lako ama iwapo una maswali yote, unaweza ukaelekeza pale kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo ni wapi?
Mkulima KBC Channel 1.
Yani Winnie Mandi.
Na mimi naitwa Boniface Mutunga. Kwa heri.
Kwa heri.